Mstari wa 20. Niende tu kwa ufupi kwa sababu ya masaa yangu imeyoyoma. Inasema hivi mstari wa 20 kama umefika. Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni zenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni, yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi. Amina. Na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Amina. Kwa upendo wa Mungu wa mbinguni, you can underline the word hakuna aondoleaye. Nobody.
Tunya.
Yeah, agĩkorwo atĩa?
Gũtirĩ mũndũ ona ũkamũtunya.
Cokera rĩngĩ na mũgambo 22 kana ũthomere 20 22.
22 ĩrauga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ kĩeha mũkĩrĩ nakĩo rĩu, no nĩngamuona rĩngĩ, ngoro cianyu ikene, na gĩkeno kĩu mũkagĩa nakĩo gũtirĩ mũndũ ũkamũtunya.
Onao. Amina. Nataka tu niseme ya kwamba Petero wa kwanza, hata kama tutasoma kwa sababu ya muda, 2 Peter 2 verse 7 mpaka 9, wachana 11 na 12.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Mungu aliyekumbuka Lutu, si hapo ndio tulianza Thursday?
Yes.
Mungu ambaye alikumbuka Lutu katika mambo mawili haya ambayo ninahitaji niyazungumze mchana wa leo kwa uwezo wa Mungu dakika chache. Kuna mambo ambayo mpendwa, unaweza kuyaona na macho na hata kuyasikia na yaweze kuinamisha moyo wako.
Nĩguo.
Lutu mwenyewe alipitia katika hali ilikuwa hatari.
Yes.
Watu wa mji wa Sodoma na Gomora wakaweza kumalizwa wote, lakini Mungu akamhifadhi na akalinda Lutu kutokana na hiyo mambo yote.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
I want to make a declaration, my brother, my sister, ya kwamba juu mbinguni kuna Mungu huondolea wateua wake mambo yote ambayo ni ya kukumaliza.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Yale unaweza sikia yanaweza kuwa yamekuvunja moyo mpaka mahali ambapo tumefika mwezi wa 10.
Amen. Amina. Yes.
Yale ambayo umeyaona yanaweza kukuvunja moyo.
Amen. Amina.
But I come with a good report ya kwamba kuna Mungu wa Lutu aliyemkomboa katika ghadhabu iliyo kubwa sana.
Yes. Amen. Yes. Amen.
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 Kwa hivyo hayo mambo ambayo umeyaona na kusikia ya kusikutisha mara tena.
Yes. Yes.
Mstari wa 9 unasema ya kwamba huyo Mungu Ngai ũcio wamũhonokirie, Ngai ũcio wamũhonokirie, ni yeye nimekuja kuhubiri mchana wa leo, ya kwamba hata Ark of Apostle wanajua ya kwamba kuna mtu amesikia mambo, ya kwamba kuna mtu ameona mambo, na ile mambo ameona yamefika mahali ambapo panaweza tuma yatwezwe katika moyo wake.
Eh. Mm. Yes. Eh, nĩguo. Eh, nĩguo. Eh, nĩguo. Yes. Yes. Eh. Yes. Yes. Amen.
Sikiza mtu wa Mungu, ya kwamba ulioyaona na ulioyasikia, kuna Mungu wa Lutu atakuokoa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
In that situation ambayo ilikuwa hatari, kwanza ilikuwa ghadhabu ya Mungu wa mbinguni, lakini Mungu wa Lutu alikuja akamchomoa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Katika kumaliza watu wote walikuwa wamalizwe, yeye aliweza kumchomoa.
Yes. Amen.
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 Na Yesu anasema maneno haya kupitia kitabu cha Yohana ya kwamba ninyi aminini tu, ya kwamba huzuni yenu ile ambayo mko nayo ni kubadilishwa, itabadilishwa.
Yes. Eh. Eh, nĩguo. Eh. Eh. Yes.
Na kubadilishwa kule itafanywa kuwa furaha.
Yes. Ĩ nĩguo.
Amina.
Amen.
So katikati ya mambo ya kuona na kusikia yanatumaga mtu awe na huzuni.
Yes. Yes. Nĩguo.
Hapo ndipo nataka kupitia mchana wa leo.
Nĩguo.
Yale mambo unaweza yaona, yale mambo unaweza sikia, hata kwa familia na jamii, yale mambo yalitendeka kitambo yanaweza kuwa yametweza moyo wa mtu na kuna huzuni iliyo ndani yako.
Yes. Ĩ. Yes. Nĩguo. Yes.
Ninaacha kusema ya kwamba jioni na mchana wa leo ya kwamba yule Mungu wa Lutu, amina, ndio huyu Yesu anasema kupitia Yohana ya kwamba huzuni yenu.
Ĩ. Ĩ. Amen. Yes. Yes.
Unaweza geukia mtu mwambie huzuni yako inabadilishwa, itakuwa furaha.
Huzuni yako inabadilishwa, itakuwa furaha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Ĩ nĩguo.
Mwanamke azaapo, Yesu anapeana mfano na anasema maneno haya ya kwamba wakati ambapo mwanamke azaapo anakuwaga na huzuni.
Ĩ. Ĩ. Ĩ nĩguo. Yes.
Huzuni namba 1 ya kwamba hajui kile ambacho amebeba kama kitazaliwa.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Yes.
Amina, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kile ambacho amebeba, huzuni yake inakuwaga ya kwamba je, kitazaliwa?
Ĩ nĩguo. Ĩ. Yes.
Haleluya.
Nĩguo.
Huzuni ya pili, ile njia kile nimebeba, huzuni ya huyu mama inaweza kuwa ya normal ama operation.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Yes.
Can I say it again?
Yes.
Huzuni ya huyu mama ambaye Yesu anafananisha na sisi mchana wa leo, amesema ya kwamba huzuni yake ni wakati tu hajajifungua.
Ĩ. Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Ĩ.
Huzuni inaweza letwa na nini? Ya kwamba hii mtoto ambao nimebeba, je, ni egũciarĩka?
Ĩ nĩguo. Ehe.
Amen.
Ĩ nĩguo.
Unajua kuna watu hata sasa wanauliza ya kwamba haya mambo ambayo nimeombea yanaweza timilika.
Nĩguo.
Hiyo ndio huzuni ya watu.
Nĩguo.
Hii mambo ambayo nimekaa imenisumbua miaka yote, ũndũ ũyũ nĩ ũgoka gũthira.
Ĩ.
Hili jambo litakuja kutimia. Nimekuja kunena na mtu nikwambia kwamba kuna Mungu wa Lutu ambaye yuko karibu, ambaye kama mwanamke wakati ambapo ana huzuni ya kwamba hii mtoto nimebeba, nitafungua kwa njia gani?
Nĩguo.
Je, ni normal ama ni operation?
Yes.
Anakuwa na hiyo hofu nyingi sana.
Yes.
Na hivyo ndivyo Mkristo anakuwa na hofu. Amen.
Amen.
Hiyo hofu si yako peke yako. Hata Sara alishikwa na hofu.
Yes.
Very briefly, my brother, my sister. In the book of Genesis, Biblia inasema akamuita Ibrahimu nĩ tondũ wa kĩeha.
Amen. Yes. Ĩ nĩguo.
Akĩmwĩra oya mũndũ wa wĩra, tũtigatigwo tũtarĩ mũndũ wa gũtũga.
Ĩ. Nĩguo.
Kitu ambacho kilikuwa ndani ya Sara ni hofu, ni kĩeha.
Ĩ. Yes. Ĩ nĩguo.
Ngai wakwa.
Ĩ nĩguo.
Unajua sasa, amen.
Ĩ. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mnakaa kama mko bondo, kila mwe na kio.
Ehe. Ĩ nĩguo.
Yaani ile huzuni nikiwa hapa ninaona nayo.
Yes.
Kai mwikui.
Ĩ.
Kai mwikui.
Ĩ nĩguo.
Ninanena kuhusu huzuni mpaka ninaona ni kama inaanza kuingia.
Yes.
Sasa mafikiri naenda iko bondo.
Yes.
Amen.
Amina.
Biblia inasema huyu mwanamke,
Ĩ.
huzuni ya Sara ilikuwa ya kwamba hizi mali yote ambayo tuko nayo no ũgatũgaya.
Yes. Ĩ. Ĩ nĩguo. Yes.
Na that's why ndĩrahunjia ũhoro wa kĩeha gĩaku nĩ gĩgacenjio gĩtuĩke gĩkeno.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Noguo.
Hutĩria mũndũ mwĩre ũguo nĩguo ndĩrauga.
Ũguo nĩguo ndĩrauga.
Meciria mau me bondo.
Ĩ nĩguo.
Twĩ gũkũ.
Ĩ nĩguo.
Tuko wapi?
Twĩ gũkũ.
Tuko hapa kanisani. Na kwa sababu nataka kupatiana kipaza sauti, niko na less than 10 minutes nimalize.
Nĩguo. Ĩhe. Ĩ nĩguo.
Amina.
Ameni.
Sara akashikwa na huzuni, akaenda kwa Ibrahimu akamwambia nao, amina.
Nĩguo. Ĩ. Yes.
Nataka kusema hivi, o yule mmoja gukira mama bondo.
Nĩguo.
Huzuni wakati inaingiaga, watu wanatafutaga option.
Ĩ nĩguo. Nĩguo.
My God.
Yes.
Wakati ambapo kĩeha gĩoka ngoro-inĩ cia andũ arĩa ona arĩa thingu, wanaanzaga kupata option.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Yes.
I'm here to tell you today, huzuni ya watakatifu mbele za Jehova ni furaha.
Amen. Ĩ nĩguo. Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Tarasini ũrĩa nyitĩte wĩtĩkie twĩ bondo ũmũthĩ kĩeha nĩ kĩingĩ.
Yes.
Nasema hivi, Bwana asifiwe sana, ya kwamba Sara wakati huzuni iliingia alitafuta option.
Ĩ. Amen. Ĩ. Yes. Yes.
My God.
Ĩ nĩguo.
Akaangalia akaona hakuna mtu ambaye ataturithi.
Ĩ.
Sasa lazima atafute mtu wa kusimama katika pengo.
Yes. Noguo.
Bwana tusaidie.
Ameni.
Ya kwamba mtu wa Mungu, si unaonaga wakati biashara inaenda kuanguka ndio mtu anakuwa na huzuni, alafu naanza kutafuta nani tutauzia.
Ĩ. Yes. Ĩ. Ĩ nĩguo.
No kwenderio oke hinyĩrĩrĩke.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
Ndio hinyĩrĩkaga.
Yes.
Amen.
Ameni.
Wakati ambapo huzuni imeingia kwa wamama, wamama mko?
Ĩ. Yes.
Unajua mimi nawapenda, mnanisikiaga.
Ĩ.
Sikia hii.
Mhm.
Wakati katika ndoa imeingia huzuni, mama anakuwaga na option.
Yes. Noguo.
Mama anakuwaga na option ya kwanza, kwa sababu huzuni imeingia.
Na ihoru. Yes.
Haleluya.
Ameni.
Anafikiria vile anaweza potea kwa mzee aende kwao.
Ĩ nĩguo. Ĩ.
Atumia ni macoka kwao.
Nĩguo.
Tuliria thuri mũcokaga kũ?
Ĩ. Ĩ athuri mũcokaga naku?
Ti othe.
Atumia ti othe.
Lakini huzuni wakati wote inaingia.
Inaingia.
Option number 2.
Ĩ.
Bwana asifiwe sana.
Ameni.
Ni vile ambavyo hiyo huzuni imeingia kwa nyumba.
Ĩ.
Badala kwanza kuifikiria vile ambavyo itatoka, anafikiria sasa si ninaweza jikalisha.
Yes. Ĩ nĩguo.
Lakini saa hii hata wale ambao wanakujaga huduma wakiniambia kumeharibika, na mpima namuuliza, na sasa unaona aje?
Ĩ. Yes. Yes.
Nigetha ajue matua.
Ehe. Ehe.
Ananiambia sasa mimi pastor ninapanga nitafute passport.
Ĩ. Ĩ.
Ucio akanyonete utuku.
Yes.
Gakira.
Ĩ.
Unajua mimi Tuesday hapa nasikia na maneno.
Ehe.
Option yako wakati huzuni iko, amen, itafanywa kuwa furaha.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Ehe.
My brother, my sister, you are here today.
Yes. Ameni.
Don't find the options.
Yes.
Find Jesus.
Amina.
Ah, hallelujah.
Ameni. Amen.
In the marriage, when there is a huzuni na imeingia, Mama Joji, don't find the option ambayo pengine itakasirisha Mungu.
Ĩ. Ĩ. Yes. Ehe. Ah ah. Ĩ. Ĩ.
Find Jesus.
Amen.
Jesus is the solution of the marriage, of the family, of the business.
Amen. Yes. Yes. Yes.
He is.
Yeah. In Jesus' name.
Hallelujah. Ngai ũrĩa wahonokirie Ruthu anaweza tuokoboa.
Amen. Amen.
Sinimalize na kuambia hivi.
Ehe.
Hallelujah.
Amina.
Ngai ũcio honokirie Ruthu.
Ĩ nĩguo.
Amen.
Amen.
Hata wakati ambapo utaona kana kwamba kanisa imekuwa na huzuni, don't quit.
Nĩguo. Aha.
Atĩ ndĩraigua kwĩ mwaki.
Aca.
Tafuta moto, maana moto mwenye moto yupo na moto utarejea.
Nĩguo. Yupo. Amina.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Usitoke katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Huzuni yetu, Yesu akawaambia, ni huzuni yenu Mungu atageuza.
Ĩ. Nĩguo. Ĩ. Amina.
I have a good report.
Yes.
Tunapoenda crusade ya leo, kĩeha gitũ, kĩeha gitũ kĩgarũragwo.
Yes. Ĩ nĩguo. Ĩ. Kĩeha gĩakwa.
Ha!
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sasa huzuni yako ni loan.
Ehe.
Huzuni yako ni loan.
Ĩ.
Huzuni yako ni deni.
Ehe.
Si uko hapo unanijua?
Ĩ.
Huzuni yako ni kwa sababu hakuna maelewano.
Ehe. Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Before you find the option A and B.
Ehe. Ĩ. Nĩguo.
Njeri wa mwithiga no ũranjĩkĩra hinya.
Ĩ.
I'm saying this kabla hujatafuta Ngai wa Rotu amũhonokie no egũgũcomora.
Ehe. Ĩ. Ĩ nĩguo. Aha. Ameni.
Kwenda gũgũtigĩra gĩkĩ Ngai wa Rotu atakuchomoa tu in that lake of fire, in that lake of fire, in that sad situation.
Ĩ. Ĩ. Nĩguo. Ĩ. Yes. Yes.
Biblia yanjĩra wega atĩ Ngai akagarũra kĩeha gitũ agatheca gĩgatuĩka gĩkeno.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Amen.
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 Sasa ninaanza kuona kuna mama anaanza kudondokwa na machozi.
Yes.
Mimi sitaki niongee sana, lakini ndani yangu ninasikia huzuni ya wanadamu ya waliojuana na Mungu wa mbinguni ni Mungu pekee anaweza badilisha.
Nĩguo. Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Ĩ nĩguo.
Sodoma kulikuwa na huzuni, ilikuwa kubwa sana, na huyo Mungu alishuka kule akakomboa watu.
Ĩ nĩguo. Yes. Yes. Ĩ nĩguo.
Hivyo ndivyo atakavyoshuka, aondoe huzuni ya ukoo, aondoe huzuni ya jamii, aondoe kilio yenu, aibadilishe, aibadilishe, aondoe huzuni, aachilie kitu ambacho kinaitwa furaha.
Amen. Yes. Amen. Nĩguo. Ĩ. Yes. Yes. Amen. Ĩ. Nĩguo.
Part B imesema kwa lugha ya Kikuyu na Kiswahili, na hiyo furaha itakayoachiliwa hakuna mwanadamu na tini nyandĩkĩte Biblia.
Ehe. Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Ĩ nĩguo.
Ngai wakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ, Biblia yauga ũũ, hiyo huzuni itakapobadilishwa ifanywe kuwa furaha.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Ĩ. Ĩ nĩguo.
Amen.
Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Ĩ nĩguo.
Ya kwamba hakuna hata mwanadamu ataweza kuiondoa.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
Amen.
Ĩĩ.
Hata wajaribu kuiondoa hawatawe, kumaanisha kwamba watajaribu kufanya furaha.
Wataweza. Aha. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Nĩguo.
Na kama Mungu anaweza badilisha huzuni iwe furaha, hata Kenya yetu ibadilishwe, hata hali zetu za Kenya zibadilishwe.
Ĩĩ. Nĩguo. Ehe. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata sisi tubadilishwe, ya kwamba furaha ya Mungu, ukiingia kanisa tu hakuna sura ya kazi, hakuna kuwa na sura ya ghadhabu na ya hasira, maana Mungu anaweza kuibadilisha.
Yes. Nĩguo. Ĩ. Ehe. Ah ah. Ah ah. Eh. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna ukombozi wa Mungu ambaye iwacha kubadilisha huzuni ya watu wa Ark of Apostles na iwe furaha.
Amina. Yes. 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 Amina.
Mungu wa mbinguni anajua huzuni yako, anajua mahali ambapo umefinyika, anajua kile ambacho kimetuma.
Amen. Eh. Yes. Mm.
Siniulize hii kabla nimalize.
Yes.
Nilikuwa nataka nimalize na Joshua, lakini naona muda wangu umeyoyoma.
Eh. Yes.
Ukienda nyumbani utasoma Joshua 2 verse 6 and 13.
Eh. Eh. Joshua 2. Yes.
Unajua huzuni,
Mm.
usijifanye ati umeokoka. Huzuni inakujaga
Ah ah. Eh, nĩguo.
sometimes, ni kweli kwa sababu ya hali.
Ĩ nĩguo.
Hata wakati wa Yesu huzuni ilikuwa.
Ilikuwa.
Ndĩtiguo andũ a Ngai.
Ĩ nĩguo.
Ũraigua maingĩ?
Ĩ.
Kĩeha nĩ gĩũkaga mũndũ akaigua kĩhango,
Ngoro.
na ikikuja unafanyaga nini?
Mhm.
Unajua kuna wakati ilikuja hata wakati wa Yesu akasema, he,
Nĩguo. Ndimũĩ.
hata mimi simu.
Ndimũĩ.
Kwa sababu wakati wa kieha, wakati kama huo ambapo Mungu amekuwa asema ataibadilisha.
Mm. Nĩguo. Yes.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Ameni.
Ndio unasemaga hata mzee sina na uko na yeye.
Ehe. Yes.
Yeah.
Ĩ.
Ona muthuri.
Ndirĩ. Neho.
Wakati kama hiyo situation, usikia kwamba kuna mahali ambapo kuna kamsaada mahali.
Mhm. Ĩ nĩguo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kwa sababu unahitaji ile msaada, muretwo ta mutagereire.
Yes. Ĩ.
Na matũngĩthiĩ fomu-inĩ iria ciothe cikũregwa cibũ.
Ĩ nĩguo.
Athuri kũrĩa twandĩkĩtwo gũtirĩ.
Ĩ.
Kwa sababu ya kabasari kameonekana.
Nĩguo.
Mtoto anatakikana asome.
Ĩ.
He. Amina.
Amen.
Ama kuna mahali panaandikwa fomu. Athuri fomu iria ciĩkuo.
Twadivorcirwo tene nĩguo.
Ti citũ.
Twadivorcirwo tene.
Aitũ nĩ ahonoku.
Ĩ nĩguo.
Wetu wameokoka.
Ĩ nĩguo.
Lakini kuna wengi ambao wana option ya kuandika wao ni.
Ehe.
Hata kuna kazi watu wanaendaga mahali.
Yes.
Na hiyo kazi umeenda uliitafuta.
Ĩ.
Lakini ukienda uone situation vile ziko.
Yes.
Hata ukiulizwa kule kama una mtu, hata wana wazee, akikuta secretary mzuri.
Ĩ.
Simameni tuombe.
Yes.
Najua ni wiki ya huzuni katika Kenya, lakini Baba anasema no more sorrow.
Ĩ nĩguo. Yes.
Baba atageuza.
Amen.
Angalia mtu mwambie Baba atageuza.
Baba atageuza, ataifanya kuwa furaha ambayo haitaondolewa sasa na hata milele.
Ataifanya kuwa furaha ambayo haitaondolewa sasa na milele. Mungu yule aliokoa Lutu, Ngai ũcio wonokirie Lutu, atakomboa.
Amen. Amen. Yes.
Ana njia za kukomboa walio wake.
Amen. Yes. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ngai
Ngai wa irĩma-inĩ
na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu.
Ngai ũcio warĩ na Lutu.
Kinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe, onawe ugaga igũrũ nĩ Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka tuombe niweze kumaliza.
Yes. Amen.
Huzuni yako Mungu ataibadilisha.
Yes. Amen.
Hata kuna wakati hata mimi moyo wangu wa chini na naweza patwa na huzuni.
Yes. Amen.
Sihubiri kuhusu huzuni ya kifo. Hata Yesu hakunena kuhusu kifo.
Hapana.
Alikuwa anasema huzuni ya wa ulimwengu watakapowadhihaki na kuwainukia, ya kwamba kwao watapatwa na huzuni, lakini mbele za Mungu ataigeuza itakuwa furaha na ianze kugeuzwa kwa siku ya leo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kuna mtu yuko hapa anasikia moyo wake kila wakati anasikia kiatu, huzuni tu, huzuni tu, huzuni tu.
Yes. Yes.
Siniombe na mtu kama huyo.
Yes.
Nekea Baba, ufalme wa falme, wewe ni mtakatifu.
Amina. Amen.
Nimeinua wapendwa hawa mikononi mwako Bwana.
Yes.
Neno lako limesema ya kwamba Mungu utageuza huzuni.
Amina.
Wewe Mungu ambaye ulikuwa na Lutu ukamwokoa kwa mambo aliyosikia na kuyaona, yakatuma moyo wake uweze kuinama.
Yes. Yes. Amen.
Leo kwa uweza wa jina lako nimekuhubiri mahali hapa, ulimuokoa kwa uweza wa jina lako.
Yes. Asante.
Na Bwana wa baraka Yesu akasema ya kwamba mradi tutakuwa hapa duniani, ya kwamba walimwengu watakuwa na furaha, bali tutaonekana wenye huzuni, lakini huzuni yetu itabadilika na itafanyika kuwa furaha ambayo haitaondolewa.
Amina. Amina. Ndio Baba. Jehova. Ndio. Amina.
Na Bwana wa baraka, nimeomba achilia furaha juu ya watu wako, onekana juu ya watu wako, achilia furaha, achilia furaha, achilia furaha iweze kupenya katika jina la Yesu.
Yes. Amina. Yes. Ndio. Ndio Baba. Ndio Baba. Amina. Yes.
Jinjeri, sister ya Monica, ni mwaminifu na mwema.
Amina.
Nimeombea wapendwa hawa ya kwamba kila huzuni Bwana ya kuona kana kwamba umekaa sana, wamegojea wakaona umekaa, uwabadilishie.
Ndio Baba. Aha. Ndio Baba.
Na maana ulitengeneza juu juu ya Lutu, ni wewe nimeomba.
Amina. Ndio.
Hata sasa Baba utaachilia ukombozi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Tunaweza kaa chini.
Yes.